Hersi ya kumfanya aweze kujua mchezaji gani ni mzuri na anaweza kuisaidia Yanga. Ndio leo unaona wana Yanga wote wana furaha kwa kupitia mawazo ya viongozi ambao waliwaamini. Kwa hiyo quality tuliokuwa nayo sisi ni kubwa. Tuna wachezaji ukiwaangalia kwa hapa Tanzania wanacheza mpira kwa sababu ni Yanga Afrika timu kubwa, lakini ingelikuwa ni timu zingine quality yao ni kubwa sana, sio ya kucheza hapa. Unaona eh? Hawa wengine uwezo wao ni mdogo. Ukimchukua mchezaji mmoja mmoja wa timu yoyote ile ukamleta Yanga hawezi kupata namba dhidi ya hiki kikosi. Ni kwa sababu ya quality. Tunachukua mchezaji kwa kuangalia huyu anaweza kuwapa furaha wana Yanga kwa kiasi gani, na ndicho ambacho kimetokea leo. Leo watani zetu aliyewaza kusema wasije aliona mbali, aliziona hizi goli, unaona eh? Lakini kwa sababu ya ubishi wao wakasema tunaleta timu tunawa surprise. Mwisho wa siku wamekuja kuwaonesha Watanzania wao ni dhaifu kiasi gani.
Surprise wao.
Leo tumewa unlock, tumewaonyesha wana madhaifu sehemu gani, ili watakapoenda kwenye dirisha kubwa basi wanajua sasa wakafanya maboresho kwenye kikosi chao kwa kuangalia wachezaji gani kwa kupitia mechi hii. Na hii haijawa mara ya kwanza wala mara ya pili. Tulivyowafunga ile goli moja waliamini kwamba tulipendelewa. Sasa leo nataka tuwaulize, baada ya kuwapiga goli hizi mbili waseme sasa na wao wanadhaminiwa na GSM. Unaona, shida yao ni moja, watani zetu, shida yao ni moja. Walivyoona Azizi yupo wakasema hawachezi, lakini walivyoona Azizi kaondoka wakataka kuja kucheza. Unaona eh? Baadaye wakaona Chama kawaka wakasema hawachezi. Si umeelewa? Kwa hiyo ni afadhali wangebaki, lakini kuja hivi leo basi kipigo hiki tulichowapa tunasema ni salamu kwa watu wengine sasa. Na mimi niwaambie wana Yanga, wana Yanga waendelee kuisupport hii timu kwa sababu ndio timu inaweza kuwapa furaha wa Tanzania. Bado tuna kazi kubwa ya kwenda kuchukua kombe letu la CRDB, tumeshachukua ligi na makombe mengine yote tunayo. Sasa hapa ameonekana mwanaume nani na jinsia nyingine ni nani. Simba wamekuwa kama mwembe wetu sasa, sio wa uani. Tumeutoa mwembe wa uani, tumeuleta mwembe wa sebleni. Tunachuma maembe tukiwa tumekaa kwenye masofa.
Taji jingine Jimmy, taji jingine na fainali ya CRDB dhidi ya Singida.
Tunawafanya tunavyotaka. Singida mwenyewe saizi huko tunavyoongea anatetemeka. Yaani anatamani Singida labda hapa tungepata majeruhi na nini. Lakini ndio kwanza tumetoka tukiwa vizuri. Sasa hivi ninavyokuambia unaona wachezaji wameondoka, sherehe za ubingwa zimestop. Tunataka kwanza tuende tukachukue kombe lile sasa, afu ndo tuje tufanye paredi ya pamoja. Sasa mimi niwaambie tu watani zetu, kwa sababu walikuwa wanatutaka muda mrefu na walisema sisi tunamuogopa Mpanzu, si ndio? Sasa leo waseme Mpanzu alikuwepo au hakuwepo?
Alifichwa.
Kama alikuwepo basi sasa hii ndiyo Yanga. Sasa sisi
Panzi yuko wapi? Panzi yuko wapi? Panzi yuko wapi?
tunawaambia kwa sababu mashabiki wa Simba hawajaja uwanjani leo na wamekituma kikosi chao tumekishughulikia leo, basi usiku wa leo walale na nguo, sababu bado mechi inaendelea nyingine, watatuota ndotoni tu.
Jimmy, Jimmy, kwa kumalizia, hujaongelea swala la waamuzi wapya. Wengi mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba wale waamuzi ni kama kwamba walikuwa wanaangalia upendeleo kwa upande wenu. Wewe una maoni gani juu ya ujio wa waamuzi wapya kwenye hii Kariakoo Derby?
Ya kwanza mimi niwapongeze bodi ya ligi na TFF kwa kutafakari na kuona, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mfululizo kuhusiana na waamuzi na namna ambavyo wanachezesha kwenye mechi baadhi. Sasa leo wameleta waamuzi kutoka nje. Lilikuwa ni tamanio la watu wengi kuona siku moja wakija waamuzi kutoka nje hali itakuwaje, lakini wameshindwa kuelewa tu. Na hii tuwaambie TFF na bodi ya ligi, tatizo sio waamuzi, tatizo ni uwezo wa hizo timu zinazolalamika. Simba hawana quality na ndio maana unaona wanalalamika. Haya, leo waamuzi wamebadilishwa hao, kilichotokea mmekiona, wamepigwa goli mbili hapo, si ndio? Kwa hiyo sisi tunasema wakiwepo waamuzi wa ndani tutawafunga, wakiletwa waamuzi kutoka nje tutawafunga, wakitoka waamuzi peponi tutawafunga tu, kwa sababu hawana quality ya kutofanya chochote. Na hii ni mara tano mfululizo. Wajiandae, tunawasubiri tena kwenye ngao ya jamii, watakuja, lazima tuwapelekee moto tu.
Bwana, shukrani sana Jimmy.
Na sisi utaratibu wetu ni ule ule ndugu zangu.
Moto ni ule ule.
Kinaitwa kipigo cha popo bawa. Akikupiga mara moja lazima akurudie. Ndio leo kilichotokea, tuliwapiga goli moja, leo tumewarudia tena mara ya pili, tumewapiga goli mbili. Asanteni sana.